أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. وقال عز وجل: وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمهتدين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, katika kuendeleza sehemu yetu ya mwisho ya mada ya ufisadi, tuko katika kueleza sababu za ufisadi, na tukanena kwamba sababu hizi za ufisadi hatuwezi kuzitukua pani moya, kwa sababu kuna kila sababu kwa upande wake. Na leo tunataka kuzungumza upande wa akhlaq. Jana na juzi nilizungumzia kwa urefu sana masala ya alfasadu alfikri walaqaidi walilmi, upande wa kimaarifa, upande wa kifikra, ambao huu ndio msingi kusema ule ukweli. Na mwanadamu anapoingiwa kwenye upande huu wa kifikra, upande wa kiitikadi, upande wa kimaarifa na wa kielimu, kukapenyeza ufisadi, tarajia sasa palipobakia ni kuteremka tu. Upande wa pili ni upande wa kiakhlaq, kwa sababu ukizisoma hadithi baadhi utaona kwamba pande hizi mbili ndio zimepewa kipaumbele sana katika kumuongoza mwanadamu. Angalia mfano wa kipimo cha kukagua mume au mke. Wakati unapotaka kumuoza binti yako, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, akiwailia nyinyi mtu kuweta posa ataka kuoa na mukaridhika na mambo mawili. Kwanza dinahu, ndio na upande kwa tukizungumza sisi upande wa kifikra, dini yake ikoje? Haitoshi. Mtume akaongeza wa khuluquhu, na tabia zake, muamala wake na watu uko hali gani?
Sasa katika misingi muhimu ambayo yapijwa kifisadi ni hii misingi miwili, kabla hatujaenda mingine. Nimeeleza kwa ufupi kuhusu fikra, sitorudia leo. Leo nataka nije kwenye akhlaq leo, ambapo ni watu pia hatutukui, hatutia akilini kabisa. Na akhlaqi ni tofauti na elimu. Watu wengi kukosa wakati wakiona kwamba kukisha kuwekwa somo la akhlaqi madrasa, ama huyu kijana changu akhlaqi zake si mzuri, mwambie mwalimu wala wasomeshe akhlaqi ama wasomeshe tasawuf sijui ama wasomeshe kadhaa, kwamba kutatatuka tatizo. Akhlaqi si elimu, akhlaqi ni mwenendo, na mwenendo si kujaza nadharia kwenye akili ya mtu. Mwenendo ni kumlelea mtu katika utekelezaji wa misingi ile inayofundishwa kwenye vitabu. Na nataka kuwapa mfano muhimu sana leo, kama masala ya idara na management. Kuna mjadala mrefu katika elimu kwamba leo al-idara ama al-qiyada ni ilmun ama ni fannun, ni elimu ama ni fani. Elimu ni nini? Elimu yani ni misingi ya kinadharia yasherehewa kwenye blackboard na vitabu, na mtu ayahifadhi kwenye akili yake, kwisha kazi. Hii ndio maana ya ilmu. Ilmu yani ni kuhifadhi misingi na kanuni za elimu, namna inavyotembea elimu ile. Kama unaposema ilmu nahwu, ilmu almantiq, ilmu kadha. Fani nini? Fani mbali na kwamba ina misingi ya kinadharia, yalalia kuwa ni sanaa zaidi, ni utekelezaji zaidi. Huwezi kumfundisha mtu mwaka uketi naye kwenye blackboard sauti mzuri, akimaliza akagraduate akaona sauti mzuri, kwa mujarradi wa kumsomesha fikra tu kwamba kuna sauti kadhaa, kuna nahrawandi sijui kuna kadhaa, ukamsomesha zile makamati za sauti na hapa upanda hii kinadharia, ukamsomesha mpaka akamaliza. Akimaliza kwamba kesho ataweza kutoa sauti mzuri. Ni lazima mbali na kusomeshwa kinadharia, awe yuwafanyishwa kimazoezi, yuwa practice ile sauti yake, ukimregesha akitoa tena, ukimregesha akitoa tena, mpaka iande kuzoea ile sauti kuwa itafuata mahadhi yanavyotakikana. Hiyo ndio tunaita fani. Uchoraji ni fani, tukuchora yategemea kipaji, lakini chaweza kuboreshwa kile kipaji. Lakini katika kukiboresha kile kipaji chataka katika utekelezaji zaidi, na kila anapofanya ile kitu kinachoitwa malaka, uzoefu wake na kipaji chake chaanza kudhihiri zaidi kwa kufanyishwa. Na ndio maana wanazuoni wengi wanasema idara na qiyada ni fani, si ilmu. Watu waweza kupata watu ni maprofesa wa kusomesha qiyada, aweza akaingia kila siku afanyia watu training na mashallah ukatoka watu viongozi, lakini yeye hawezi kuongoza nyumba yake. Zile maharat skills za uongozi anazo kama nadharia kwenye akili yake, lakini hazijamvaa kama nyendo kwenye maisha yake. Na ndio tatizo kubwa liliyoko leo la ulezi katika nyanja za akhlaq. Walimu wa leo wasomesha akhlaqi, hawalelei akhlaqi kwa vijana. Ni masomo yani. Za kijana akasoma kutoka faslul awwal mpaka akamaliza thanawi. Ukimuuliza umesoma zitabu zingapi za akhlaq, atakwambia amesoma zitabu 6.
Lakini mpaka sasa hajajua kutofautisha baina mtu mzima na kijana katika muamala wake. Ule ule kijana amekupita barobaro, ana miaka 16, 17, 18, uko chumba cha ngapi? Amemaliza thani thana, umesoma zitabu zingapi za akhlaq? Umesoma zitabu 6 za akhlaq. Lakini katika maisha yake paka yuwazungumza na wewe hajajua tofauti ya mtu mzima na kijana, hata katika kusimama kuzungumza na wewe, sababu hakufanyishwa. Ndio mimi wana mfano na unena sana. Sisi tulisoma chuoni Anisa, kulikuwa hakuna somo hunkulu tajwidi. Tulipokuwa tukisoma chuoni Anisa, hakuna somo huamkuliwa tajwidi. Tajwidi kwa maana ya hifdhi, kama vile leo taingia ma huwa ilmu tajwidi, sijui huwa ilmu kadha kadha kadha, ma maudhu ilmu tajwidi, sijui kadha, faida ya tajwidi nini, haya ahkamu nuni sijui wa nini wa tanwin, kuna idghamu sijui zikipambana ni yarmaluna wa manya, sio? Kuna idghamu bighunna, na kuna sisi tumesoma kwa Mwalimu Kuza na kwa Bwana Heri mpaka tumehitimu Qur'ani mpaka tumemaliza, hatujui kuna kitu nkulwa idghamu, hatujui kuna kitu nkulwa ikhfati, hatujui kuna kitu nkulwa maddun tawili na maddun qasir, hatujui kuna kitu nkulwa maddun tabi'i. Lakini kijana yoyote anayesoma Qur'ani yuwa kusomea kitajwidi, kwa sababu alikuwa hahifadhishwi ahkami za tajwidi, hufanyishwa wakati akisoma Qur'ani. Wewe utasikia bati limekungia tu, kaza hapo wamai, hautashika. Siku ya pili ukipita utaisoma sawa sawa. Lakini wakati waisoma wewe, mtu anayekusikia wa man ya'mal atakuona wewe umetekeleza hukumu ya nini? Ya tajwid. Akikuuliza huyui kamwe, wala kuieleza huyui. Imebadilika tu automatic, imekuwa ni sehemu katika maisha yako. Lakini leo ndo upate kijana leo mtu amemaliza mpaka madrasa kwamba mmesoma zitabu 6 za tajwidi, mmehifadhi mashairi ya tajwidi, akisoma aya 2 hugongewa. Leo waweza kumkuta mtu mzima hakusoma dini, hana elimu, ameishi kwenye hizi hizbu za Qur'ani, wako wazee tungu nzima, ameishi kwenye hizbu. Yeye elimu yake ni ile ile ya watu wa kawaida hapa, hakwenda kusomea tajwidi wala ahkamu sijui za nini, lakini kisha aweza kuketi na maustadhi 6 wakasoma hizbu, akawa yeye ndo huwarakibisha. Anambia tu hapo si hivyo. Sasa na maustadhi wana natusi zao mara nyingine huzitumia, ndio utasikia wale baadhi ya maustadhi leo akiulizwa suala, hii hadithi vipi, utasikia wewe yua aqsamul hadithi, mpaka huyo niulize mimi mwanzo swala hilo. Kuna hadithu dhaifu, kuna hadithun sahihun, kuna hadithun mu'an'an, kuna na hadithun mu'an'an, kuna na hadithun musalsal, kuna na hadithun marfu. Siyui zote, lakini hii hadithi umeisoma makosa babangu. Sasa na pale mahakima mkali shekhe mathalan amegongewa za kumwambia wewe umesoma tajwidi, wajua ahkamu za mimu sakina ni ngapi? Mzee hayui chochote, hakuhifadhishwa. Yeye ayua ukisoma umesoma makosa. Wewe hifadhi makara 10 ya tajwidi, lakini ulipoisoma umeisoma nini? Hili napenda kupiga mifano mingi. Kuna mambo ndio yale sisi tukiambiwa ni talqini, ni kulakinishwa, ni kuakizwa mdomo kwa mdomo, ambao kuna mambo yapotea leo hata katika masala ya tarjuma. Vijana wa sasa waweza kuwa lugha ya Kiarabu yao ni nzuri zaidi kuliko sisi tuliosoma zamani. Wamekwenda na Saudia, wamekwenda sijui na Masri, wamekwenda sijui na Syria, wamekwenda Libnani na nini, lakini akija kupambana na nas ya lugha ya aya ama ya hadithi, ataka kuifasiri Kiswahili, kazi iko hapo. Utamwona baki kama huzengea.
Lugha mashallah, akiinena wewe utafikiri simwandia ule mzee ukizungumza Kiarabu Kiarabu yani. Hazungumzi Kiarabu cha Kiswahili, ukizungumza Kiarabu cha Kiarabu, lakini halanifasiria. Tamuona atapiga dori nasi ya maneno matano atazungumza mistari 10, yeye huzunguka hayapata pakutua, simwandia mwenye kunena. Na hii imepotea kwa sababu gani? Kwa sababu ile taalimu ya zamani ilikuwa na matatizo yake, ilikuwa na matatizo yake fulani, lakini ilikuwa na faida moja, ni talqinu tarjuma. Ile kwamba faslun, hiki nchawanyo, sio furudhul wudhui, faradhi za udhu, sittatun sita, sio jamaa kwamba ile mukhtasaratun zimezopetwa petwa, sio. Taban ilikuwa mara nyingine ikitufanya makasuku, shida yake nyingine ni hiyo, ikitufanya makasuku, huimba nyimbo huzielewi za nini, lakini ndani ilikuwa na dauri la kuhifadhi lugha, la haja za kwetu, na kukuonesha namna ya kutarjam neno kwa neno kwa ufupi. Talqin naja hapa hapa, darsa za nini? Za talqin. Sasa tatizo kubwa la akhlaq tulilonalo leo ni kwanza kumekosekana wazazi walezi. Pendelea sana jamani, wazazi walezi, walimu sio wafundishaji peke yake, walezi. Si tuna wafundishaji na wazazi tunao, alhamdulillah, wazazi tunao, lakini ni walezi si walezi. Walimu wafundishaji tunao, lakini ni walezi si walezi. Wahakadha. Kwa hivyo generation tulionayo, kizazi kimeinukia kuokota hapa na pale, kusinyangwa hapa na pale, miseto miseto, sampuli sampuli. Utapita ukitoka pale, mwingine kupa mkono yao, mwingine kupa mkono yao, twende tu yani, ndio ulimwengu tulionao. Barabara moja una mitindo karibu 10 ya kupewa mkono na kijana wewe. Amamu ya taamali mambo haya. Wewe kama mtu mzima, waangalia vijana ndani ya familia yenu, vijana wa nduzo, vijana wa mjombako, sijui vijana wa kadhaa, vijana wa kadhaa. Kila mmoja hukupa mkono sampuli yake. Kila mmoja hukusalimia sampuli yake. Hili ni maana tumepoteza muundo wa kijamii yetu, muundo wetu wa kijamii tumeupoteza. Ile ndio ile nilikuwa nikiita mimi structure ya kijamii, structure ya uongozi, structure ya kiakhlaqi, structure ya kifikra. Kila jamii ina muundo wake na mweko wake, na kupitia ile miundo ikiwekwa, haiji tu ile miundo, ile miundo huzaliwa na vitu vingi sana. Fikra za ule umma huchangia katika ule muundo, akhlaqi za ule umma huchangia katika ule muundo, utamaduni wa ule umma huchangia katika ule muundo, ilmu ya ule umma huchangia. Kisha yoyote atakayekuja kufanya jambo huja akaitumia miundo ile kupitisha mawazo yako na kila kitu chako, lakini lazima iweko. Le katika lugha ya Kiswahili wankulwa kalibu. Kalibu ipo. Veukia humimina tu ukatoa, ukitoa tutwankipia. Kalibu iko, huwezi wewe kila asubuhi kutengeneza kalibu. Wewe ukianda kama ni mfanyaji kazi wa kiwanda wa kutengeneza aluminium, wa kutengeneza kadhaa kadhaa, mwanzo utazitengeneza kalibu zako zile. Utakoshawiwa wewe. Hapa watu huya wengine wataka ziti aina hii, hapa watu huya wataka meza aina hii. Hizo ziti, meza hizo ndo mutatalabatul mujtama, mahitaji ya jamii yako. Utazitengeneza zile kalibu zitaketi. Ndio hilo structure. Sasa kukia twataka, kuna matatizo. Matatizo gani? Kwataka kwa nini Muyu unahutishia, tunataka tutengeneze kuta. Kwa hivyo kwataka nani? Kwataka zipia, karibu zipo. Humiminwa simiti na nini, kukatoka nini? Zipia. Sisi tatizo letu kubwa, karibu za jamii zimepotea. Hata tukaja leo tuna tatizo jambo fulani tunataka kulitatua. Pata masala ya nini, watu mara nyingi akili zao ziko kwenye siasa, ambao muhimu. Leo changamoto kubwa leo watu wakwambia, vipi tutarudisha ziti tulizozipoteza? Vipi tutazungumza na watu wetu asisimame zaidi ya mmoja? Karibu za kuwaweka watu kuzungumza zipo? Structure iko ya leadership. Tuwate hayo, tuwate hayo. Leo kuna changamoto ngapi katika jamii yetu za hitaji masuluhisho? Nenda rudi, tupambana na drugs. Na kila asubuhi twaona vijana wanavyotuponyoka mikononi, mmoja wawili, mmoja wawili, hapa pale, hapa pale. Tuna mwongozo gani wa kupambana na haya? Hatuna. Karibu tunazozitumia tumeetewa, na siko kwenye kupinga kueta, lakini kwa nini tuwazime? Kwa nini mpaka aje Muulaya kutufundisha mambo ya rehabilitation? Kwa nini? Kwa nini mpaka aje mtu kutoka Ulaya atufundishe sisi mambo ya counseling na guidance na masala ya kuweka masemina na nini? Kwa nini? Jamii ilikuwa haina karibu za kuanzisha masuluhisho ya yale. Zipo, sisemi hakuna. Zipo, na haya ni masala marefu na ni katika fasadi sasa hii. Katika ufisadi mmoja ni kwa taka thaura, kwa taka mapinduzi. Mimi nitaka kuwauliza swala moja tu haraka haraka, msaidie mimi kwa hesabu nilikuwa dundu sana kichwa changu. Kama somo ya hesabu ni dundu dundu sana. Lakini hesabu haraka haraka. Sasa hivi hapa kisiwani Amu, toa Matondoni, toa Shela, hapa Amu hapa. Misikiti imetimu mingapi? Haipati 50. Akali ya gharama ya msikiti ni milioni ngapi? Ha? Milioni 5. Kuna mingine mpaka milioni 20, kuna mingine mpaka 30. Fanya milioni 5. Zifanye mara 50 ni ngapi? 50 mara 5 hizo ni 250 million. Ni uchumi wa nani ona? Kuna senti za CDF umejenga msikiti? Kuna senti za county government umejenga msikiti? Kuna senti za national government umejenga msikiti? Ima ni pesa za watu binafsi ndani ya Hunumui mpaka wanawake, ama ni pesa za wafadhili Waislamu wenye ghera na Hunumui. Leo weka kando, nitarudi hapo. Hizo ni milioni 200 na ngapi? Na 50. Tena hiyo ni hesabu ndogo nimewapa, kwa sababu kuna baadhi ya misikiti upija mpaka milioni 10. Ndo huku leo. Leo aambiwe mbunge yoyote, mbunge, kwamba kwa kipindi cha miaka 5 uliokuwa mbunge, wewe umepewa senti za CDF, umefanya nini kwenye eneo lako bunge? Kitu kikubwa atakutaia kimoja, amejenga holi. Katika kipindi cha miaka 5 pengine amejenga holi moja ama mbili. Bao ni muhimu holi. Holi ingia watu wangapi mathalan? 100, 200 kulingana na kile kijiji. Kitu kikubwa sana, maendeleo makubwa sana. Sitaki kutumia neno hili itakuwa kama kukosa adabu kwa msikiti, lakini sisi tuna maholi mangapi?
Msikiti ni nini? Zaidi ya kuswali Waislamu wametumia nini katika hizi kuta nne? Tulikuwa twangoja CDF ndio itupe sisi zituo za kuweza kukutana mpaka zaidi ya watu 300 400. Tulikuwa twasubiri CDF mpaka sisi tupate zituo za kuweka extra tuition za dini ama za sekula kwa watoto wetu. Kila mtaa una msikiti, kila nyumba 10 20 kuna msikiti. Kuna senta ngapi zaweza kuwa ni haraka ya kielimu katika mui? Tembea tu wewe, anda mtaani kwako, ukimaliza hatua 10 20 wapita msikiti, ukimaliza hatua 10 20 wapita nini? Wapita msikiti. Ukitungia ndani wazee tena guu kaburini ndo wakezie msikitini uvuta uradi. Na hiyo Ramadhani sasa kidogo kuchangamka chemka, tusali tarawehe 10 la kwanza swafu 2, 10 la pili swafu 1, 10 la tatu nusu swafu. Ehe, baada ya mwezi wa Ramadhani na kuswali Juma, haya majengo hizi resources 300 million, 400 million resources zetu, asset zetu zafanya kazi gani katika jamii? Maswali haya ambayo siyaulizi kwenu wala ninyi hamuyaulizi kwetu, maanake ni masala yatakaturudie kalibu zetu katika jamii ziko wapi? Hizi ndio kalibu. Twaenda kutafuta pesa kuzipoteza tena mara ya pili, kuduplicate zitu ambazo kwamba sisi tayari tuko nazo. Na hizi ndio zituo za kujenga akhlaq. Mungu alikuwa atosheka kunena swalini bwana, kila mwange swali nyumbani kwao, kila mwange swali nyumbani kwao. Kuna haja wewe toka utokako uyao kumeadhiniwa ndo kuswali msikitini, utoka utokako kumeadhiniwa ndo kuswali msikitini. Ile kukuwekea kwa siku mara kadhaa waja msikitini ukirudi, ni kutaka kutwambia nyinyi Waislamu hapa mahala lazima muwe na mahusiano napo saa zote, na mahusiano napo si lazima kwamba mahusiano saa zote ya huku hupangwa ibada kwa mtazamo finyo wa ibada tulionao sisi. Niliwahi kuzungumza siku moja katika zitu, katika fikra ambazo nilikuwa nazo sikuwafikiwa kuzifanya. Moja ilikuwa ni kuweka gym hapa kituoni, hapa yule msikiti. Ndio hata kuifanyia nini. Kuna baadhi ya marafiki zangu nilikuwa shauri pia, zile huzanywa bei gani hizi, huwa vipi ke gym. Ni kipindi hapa wakati almarhum Said Hussein na marhum Sheikh Hussein Beidhun walikuja wakafungua volleyball, tukajenga paka kiwanda volleyball. Kuna zile ziwanda zijengwa siku hizi zimezoanzishwa na county government, kwa nkuliwe zile zitoto zile, almuhimu mpaka ntwali kulinena hilo utaweza watu saba saba. Tunao sineni misikiti yote, lakini tuna misikiti 65 6 hapa Amu yaweza kuwa na kile kiwanda, na si lazima tufuate wao jamaa, kwani lazima yeye akwambie mita 5 kwa 5 mteze 7 kwa 7? Kwa nini hatuwezi kuweka cha mita 3 kwa 3 tukateza watatu watatu? Kwani ni qala Allahu Taala? Ha? Kwanza alikuwa 11, walipotaka kuziteremsha wao waliteremsha mpaka 7, na sisi tuziteremsheni mpaka ngapi? Mpaka 5. Kama si lazima mtu akwambie, lakini zipimo zako ustadhi hapa hazitoshi. Mimi sitaki zipimo Sheikh. Sisi tumeteza mipira, ziwanda zetu zilikuwa ni zitotoro za mui. Ama mmesahau jamaa? Hizi zanda zote zimekokoka nyaa bwana. Na boli ni makaratasi. Ukitundanya makaratasi na mifuko ya nailoni, ukiitatia ukiitatia ukiitatia, kitoto chochote nyumbani kwenu, kitoto hapa na pale, uwanda goli mbili. Kukipita mtu ustopishwa mpira. Mambo pekee yale, hata kanuni zile kwenye FIFA hakuna nafikiri. Ha?
Hiyo ndo maana kalibu. Tulikuwa na kalibu yetu. Sisi kalibu yetu kulingana na mui wetu, kulingana na heshima zetu. Mtu nzima upita utioboli kapwani mkambata kipiani mwanzo kapita mpaka kenda zake, akimaliza uliteremsha twende mbele. Si tumeyewa kwenye zitotoro? Si zile ndo alikuwa ni hizo ziwanda tuziamkua sasa mzene nazo. Ilikuwa toto zetu. Na goli ni ile ile utoto wenyewe. Kalibu hizo. Vijana utawafungamanisha vipi na msikiti kama hukuwaekea? Naona klipu moja siku moja wakati wa World Cup watu wakawa wakali kweli, taban kama kawaida zetu. Kulikuwa kuna TV imewekwa ndani ya msikiti watu angalia boli. Mwakumbuka? Mmewahi kuiona hii? Okay, sitaki kuiunga mkono mia filmia. Angeliweka angalau rubati itia msikitini haswa ndani, sijasema ni haramu, lakini kidogo ile haiba ya msikiti na mayowe na kushangilia, umeelewa? Angelitoa angalau pale rubati. Lakini watu wengi walikuja na fikra mbaya. Basi upeka mpira msikitini, sasa tupeke wa billahi aleka, leo tukiweka pale kioo, jana wakaja wakaangalia, watakula miraa pale? Hawali. Watavuta sigara pale? Hawavuti. Watavuta bangi pale? Hawavuti. Watanena maneno ya utara ya kupita kiasi? Hawaneni. Wawalelea ama huwalelei wewe? Watangia kuswali ukiadhiniwa ama hawangii? Haya, baina ya angalia mpira pale rubati kumeadhiniwa kwa ajili wakati kuswali na aliyoko holi kule mwini, kutoka holi kwenda msikitini, upi atakuwa karibu zaidi na kuswali kwa time? Karibu. Tabana, haya ni mambo yataka mtu mwenye fikra, yataka kuziona opportunities ziko kwenye mikono yetu, hayataki gharama kubwa hivyo, ni mambo madogo madogo ya ande na bila ya ushindani wa kipuzi tulionayo. Tuwaregeshe watu misikitini. Maadili ya kiakhlaki yakipotea, tumeingia kwenye ufisadi wa kiakhlaki. Na watu wawili ndio mas'uli kwa mambo haya: wazazi na zituo za malezi, hususan katika steji ya chini ya miaka ya chini, miaka 6, 7 mpaka miaka 10. Lazima wazazi warudi kuwa walezi. Angalia Qur'ani haina alaka na hapa, lakini nataka kuonesha Qur'ani ina uhodari wake mkubwa sana katika kuyatumia maneno. Qur'ani ina uhodari mkubwa sana katika kuyatumia maneno. Katika Qur'ani kuna neno abun, kuna na neno umun, kuna baba, kuna na mama, na wakitanganywa wote wawili huitwa abawain. Qur'ani ina neno walidun na walida, pia ni baba na nani? Kiswahili utanena ni baba na mama. Tofauti ya baba ya walidin na baba na abu ni nini? Angalia kila mahala Qur'ani inapozungumza masala ya kutii wazazi yatumia walid, haitumii abu. Tamali kwenye Qur'ani. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Huwezi kuna wa bil abawaini, hauwezi kupata. Rabbi ighfirli, sio wali abawaya, wali walidayya. Sijui umenielewa vizuri sana jamanini. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini mwangalie Nabii Allah Yusuf kule, warafaa abawaihi, hakunena warafaa walidaihi, akawainua walipokwenda kumsujudia Nabii Allah Yusuf. Hakukutumika neno walidaini, limetumika neno abawaini, ndio walomsujudia Nabii Yusuf, si walidaini. Kwa nini? Mfano tu mdogo nataka niwaunganishe na hii mada. Neno walada, walid limetokamana na walada, kuzaa.
Kila mahala Mwenyezi Mungu amekwambia watii wazazi wako, waombee dua wazazi wako, amefungamanisha na kukuzaa. Lile tendo la kukuzaa ndio limekuwajibisha wewe wafanye nini? Uwatii. Nukta ya kwanza. Sio wamekuwa baba au wamekuwa mama tu. Fizi ulipiwa, ulipiwa. Ulipiwa, nguo umenunuliwa, umenunuliwa, kila kitu ufanyiwa, lakini ni mzazi huyo? Si mzazi. Si mzazi. Mzazi ni nani? Mzazi ni yule anaojua alipokuanda kutoka tumboni, akakuyea, akakuzaa, akakulea. Huyo ndio atakaomtii. Taban, msinifahamu makosa, sitoke hapo mkaneno sasa tumenena wale ambao hawakutulea tusiwatii. Akuonesha sababu ya mimi kukuamrisha wewe umtii ni kwa ile juhudi aliyoitoa yeye kukufanyia. Zaidi ya hapo sasa, na kila kukitumika walidaini utaona hutangulizwa mama kuliko baba. Sijui mmetaamali pia. Kila kukitumiwa neno walidaini, kwa sababu katika kuzaa azaao mama, baba huzalisha. Kila kukitumika neno walidaini, mama ukombee. Ndio ile utakuta ule alikwenda kwa mtume akamwambia babangu na mamangu niita nimuitike nani? Akamwambia mama. Mara ya pili akamwambia mama, mara ya tatu akamwambia mama, mara ya nne akamwambia thumma abuka, kisha babako. Na ndio ile aya unena hii hamalathu ummuhu, aliponena wabilwalidaini fa imma yablughanna fala taqul lahuma uffin wa qul tarhana. Mimi nitaka ile nyingine ile fa imma ile hamalathu, mamake amembeba, hamalathu mimba ile, wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain ani walidayya, imerudi imewekwa walidaini, anishkurli waliwalidayya, lakini ametangulizwa ni nani?
Anishkuru li
Ni mama. Sasa kuna tofauti baina ya kuwa walid, kuna na tofauti baina ya kuwa nani? Abun. Na wengi katika sisi ni mababa yao, si mawalid. Ni mamama lakini si wazazi, ni factory. Tumerudishwa kwenye enzi za jahilia. Jahilia walikuwa wakimwangalia mwanamke ni factory, basi kazi yake ni kutoa vijana shikendiende zake. Hana tofauti na ng'ombe na punda, kukifa urithiwa yeye pia, uko ndani ya mali urithiwa mwanamke. Factory. Leo family ni factory. Waitoa tu wewe ile product, lakini kwenda kudesigniwa ile product yaanza na watu wengine, watumishi. Ikitoka kwa mtumishi enda kwa nasari, ikitoka kwa nasari enda sijui kwa nani. Wewe huna time zaidi ya kuambiwa chakula amewekewa, ametumiwa package ya chakula skuli, amekwenda gari kumtukua, amekwenda kufanya kadhaa, basi. Ndipo mahala muhimu sana. Narudi nikinena maneno haya, tuna matatizo ya kusikiza sisi na kukagua. Huya kukatoka watu wengine extremes. Sasa tuzifunge skuli, hala taratibu shekhe, haendi hivi. Haendi hivi. Hata ukangiwa na mwiwa wewe ukakuzama kwenye mfupa, huinuka ukavunda tu. Wala hayako kwenye uamuzi wangu mimi na wewe kuyabadilisha. Hii ni system kamili, yataka kazi, lakini kazi ilikuwa tuliipoteza kuanzia pale nyuma. Lau zituo zetu, lau misikiti yetu, lau madrasa zetu zilikuwa very active na zikaweza mapema kuona gap zilizotoka zikawarudisha watu. Leo paka leo kuna mashekhe upinga integration paka leo. Suala langu ni hili, suluhisho nini? Sawa, hata sisi tulioko ndani ya integration twajua zina matatizo, hazijawa perfect, hazijafika hata 40%, hata 30% ya kutatua tatizo. Sawa, nyinyi lenu ni madrasa, neneni mpaka siku ya kiyama hakuna kijana hata mmoja madrasa. Mmetatua tatizo? Ikiwa kutatua tatizo nkunena tu, endeleeni kunena. Lakini billahi alaikum, tembeeni madrasa nyinyi hapa Amu, nioneshani kijana wa Muyu kwa madrasa usome yoyote ida hiyo.
Si mwaka hunu, si mwaka yana, si miaka 10 iliyopita, si miaka 10 itakayokupita. Sisi upiga mayowe tu, skuli ni haramu, integration ni haramu, suluhisho madrasa. Wayao inshallah, hao ndio wayao. Nataka uwe na reality. Kuna reality ground za hukumu mambo. Kwa hivyo hatuikubali sisi skuli hivyo. Twajua skuli ina matatizo mengi, lakini kuna kaida leo katika fiqh ya Kiislamu huambiwa akhafu dhararain. Leo wewe uyaona gari shekhe 100, barabara imenyoka sawa sawa lami, gari iko 100 na pap, umetoka katikati mbuzi na mwanadamu, huna option ya tatu. Zote ni haramu. Kuua mbuzi wa mtu ufaa? Iko fatwa inenao kuua mbuzi wa mtu ufaa? Lakini huna option ya tatu yani. Ima wewe uingiane na mbuzi ama wewe uingiane na nani? Na mwanadamu. Kabla ya aya na hadithi, akili ilosalimika ya mwanadamu kwambia nenda wapi? Ni halali ni haramu ile? Nauliza, ni halali ni haramu? Ni haramu. Lakini hili ni sahali zaidi kuliko hili. Ama utabaki kunena yote ni haramu, staki. Keti utaki. Utakufa na wewe na gari yako. Hapa ndipo mahala watu wanashindwa kucompromise kwa misingi ya kisharia. Sisi twataka hiki, sisi twataka dola ya Kiislamu, Khalifa, Amirul Mu'minin, katiba hata si ya maneno ya kufasiri ya fatwa, katiba yenyewe ni waqala Allah, zile aya za Qur'ani, sawa. Hai, haiwezekani, hatujafaulu, tufanyeje? Kuvoti ni haramu, kuingia kwenye council ni haramu, kwenda bunge ni haramu, ni haramu, ni haramu. Mimi kwa mwisho utakwambia mpaka hewa unaoivuta ni haramu pia, basi zengea mahala ugure wende. Shida dhihnia hii, dhihnia ya haramu imewatawala Waislamu kwa siku nyingi sana na kubaki kwenye kuganda. Sasa mfano sisi leo tuko bungeni, tuko kwenye mabaraza ya kaunti, tuko kwenye jeshi, tuko kila mahala, tuko, hali ni hii, taabani roho zetu. Hey, kama alikuwa hatuko tarajia la yao, hatuna mbunge hata mmoja, hakuna waziri hata mmoja, hakuna kwenye jeshi, hakuna chochote mmoja. Tungelikuwaje la wewe nabii halanipa taswira, yani taswira ya nchi ingekuwaje leo na Waislamu? Kwa hivyo hatuna budi na hizi zitu, lakini hazijafikia mahala pa kututoka mikononi na kuweza kuzikontrol kiasi fulani, kuzipima nini yake. Leo kama mumesikia nyinyi, ulimwengu mzima mambo haya leo, na Kenya yameanza kutolewa, yajadiliwa mara kwa mara, fikra ya kuondoshwa boarding. Fikra ipo kuondosha boarding school, na ni fikra imezungumzwa na wataalamu ulimwenguni na yajadiliwa na wataalamu, na mwanadamu ndo nikanena hafai kuweka sharia nyuma, nilinena kwa sababu uyuzi wake ni mdogo, huenda akayaona mambo ni mazuri, baada ya miaka 20 30 akaja akaona kumbe yamekuja kuwa mabaya zaidi kuliko vile alivyoyafikiria yeye. Watu waliweka boarding kwa malengo mazuri, mtoto atapata sijui kadhaa, mtoto sijui atapata kadhaa, nini kadhaa. Leo imekuja kubainika kwamba uzorotaji wa kimaadili kiasi kikubwa wachangiwa na maisha ya boarding. Kuzorota kwa maadili, uchafu mwingi unaofanyika waanza wapi? Waanza boarding schools. Sasa imewapata watu kwamba hichi sasa kimekuwa ni kituo cha ufisadi. Sasa taban hawawezi kuamka asubuhi kwamba jamaa haya walhamdulillahi rabbil alamin boarding zimefungwa. No, si mambo rahisi, mpaka uichange system pole pole, si mambo rahisi.
Ndio baada ya muda katika zitu zimepita tu mimi kwenye akili yangu tu siku moja, hata nimeshirikiana na baadhi ya marafiki zangu maneno haya. Sisi katika hapa kwetu Kenya mfano, katika jamii ambazo ni minority lakini zimejipanga uzuri na zimefika mahala pakubwa sana. Mfano bora tunaopiga ni jamii gani? Ha? Wahindi, sio? Kabla Wasomali bado Wahindi, Bohora, Khoja Ithnashari. Haya, nimeuliza watu, uwezo wa kipesa wanao ama hawana? Uwezo wa kielimu wanao ama hawana? Kwa nini hawana boarding school? Hamjatamali je? Wameshindwa kuweka boarding kipesa? Tembeeni, angalieni skuli zao. Nendeni Jeffrey Academy, nendeni Dar es Salaam Muntazir Academy, nendani kila mahala, nendeni. Kama kuna mtu atanisahihisha, sijafanya uchunguzi hivyo, lakini kama kuna mtu atanisahihisha aje nionyeshe kwamba hii ni skuli ya Wahindi. Usiniletee skuli ya kufanya biashara huweka watu wengine na wao wamepeka vijana zao waweka boarding. Nionyesheni. Ha? Aga Khan imewekewa Swahili. Lakini mwangalie yeye mwenyewe hushika kijana chake mkono akampeka boarding. Ameshindwa kulipa fees za boarding. Kwa nini hapeki boarding? Sina jibu mimi, lakini ni katika kuchangamsha bongo. Hebu tujaribu kufikiri. Kuna kitu gani ya? Kuna nini? Akhlaq. Ndio Shairu Nil wenyewe wamuita, mshairi wa Nil, wa mto wa Nile, Ahmad Shauqi Bek, ana mashairi yake asemaje? Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia, zikiwepo tabia umma upo, ukikosekana tabia hakuna umma. Tabia, tabia, narudia pale pale, neno tabia katika jamii yetu pia lina matatizo, limefinywa kwenye mafuhumu fulani. Sikia fulani na tabia nzuri nini? Ah, mutawadhi jiddan, mutawadhi. Lakini hala tumuulize Imamu Sadiq, priority ya tabia kwako nini? Imamu asema musistaajabishwe na swala zao na saumu zao wala na zipaji za uso wao. Asije mtu akakughuri kwa sababu ule uswali raka 1000 kwa siku, kwa sababu ule sijui uswali raka 100 kwa siku. La, wajaribuni inda sidqi lhadithi wa adai lamana. Hizi ndo zipande ziwili za kwanza za kupima maadili ya watu, kabla ya kuangalia huswali, kabla ya kuangalia sijui huweka ndevu, kabla ya nini, mwangalie wakizungumza mva kweli ni sadiq, akiaminiwa ni mwami. Ikiwa hakuna hizi zitu ziwili, hakuna maadili. Na nitawapa dalili ya kuthibitisha, ingawa maneno ya Imamu Sadiq hayahitaji dalili yangu wala hayahitaji chochote, ni zaidi ya mwangaza wa jua. Lakini angalia lilomjenga mtumi ni sifa ngapi? Kabla hayajatumilizwa alikiamkuliwa nani? As-Sadiqu al-Amin. Hayo mawili, As-Sadiqu al-Amin, wachapa kazi, seriousness katika maisha, nidhamu katika maisha, kujua kutofautisha hapa mpa mkubwa, hapa mpa mtoto, hapa mpango ama sipangu. Wewe ukaalikwa semina mahala kwenda kuzungumza utakirihika. Ala nena tu na mtu anene. Aya, sasa kumekuja wakati wa kutoa maoni. Subhanallah. Ayua kunena soyua kunena, watu wote wanazuoni, watu wote wana siasa. Taratibuni jamani, mbona hunu umma mmekuwa kila mtu yeye? Hamu ya taamali nyinyi, sute mna siasa, sute mna uchumi, sute madaktari. Wewe huwezi katiti tu kusimamisha ndiani ukupa dawa yani. Wewe nani shekho nipa dawa mimi? Kwa kidogo utasikia mtu kwamba unajua nataka upate dawa fulani na fulani na fulani ule. He, bismillah shekho, ulisomea wapi una daktari eh?
Yani kila mtu ayua lolote na kila mtu aweza kuitendekeza kuketi katika mahala popote, utoa paka plani ya nyumba. Wajua hapa alikuwa anataka kuinuliwa. Ulisomea lini wewe mambo ya kujenga nyumba? Haya, waketizie kwenye mipira ya zioo, makocha international hulipwa mamilioni, huwatolea makosa kwamba yule alikuwa anataka mteremshe fulani pale bwana, kwa si wewe. Yeye ukampa boli kulipiga hapa na pale langoni, hawezi kulenga. Yani ujuaji kupita kiasi. Kila mtu ajua, kila mtu mwerevu, kila mtu yeye ndio yeye. Sasa humo utaongozwa vipi? Nani atamuongoza nani? Ndio yule mmoja alikwenda kwa shekhe akamuuliza suala, alipomaliza kujibiwa akamwambia, mimi bwana naona si hivyo. Sasa kama wewe walikuwa waona si hivyo, ulikuja kuniuliza mimi kupoteza wakati wangu kwa ajili gani? Wewe kama ulikuwa waona si hivyo, ilikuwa kuna maana gani ya kuniuliza? Ni zitu mimi nazizungumza kwa kisimple, lakini jamanini, ketini muiangalie jamii yetu wapi yapotea. Hawezi kunena moya, wengine wakaketi wakamsikiza. Akakata shauri moya, wengine wakamwandama. Ni kuvutanwa tu, kuvutanwa tu. Inshallah kwa buluu na nyekundu tavutana. Ukuta upigwe rangi nyeupe, upigwe nini kotini, msikiti ugawanywa zipande ziwili. Kunani? Ule ataka upigwe rangi nyeupe, ule ataka upigwe rangi. Hatari. Twenda wapi sisi jamani? Akhlaq. Hizo ndio akhlaq ninazozizungumza mimi na ambazo Mwenyezi Mungu atatusaidia. Nitasimama hapa na maswali mawili matatu nitaka kuyajibu. Bado dakika 5 tumalize darasa zetu. Suala la kwanza, juzi nilipokuwa nikijibu masala ya ufisadi wa kifikra, ikanitukua mazungumzo mpaka kwenye ile aya ya kwamba Mtume alituma bwana mmoja kwenda kufuata zaka. Wale walipotoka kumpokea, ule katoka kwa mbio, akafikiri wataka kumpija, akampa habari Mtume, Mtume akawa hukusanya jeshi. Ikateremka aya injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Nisema pale kulikuwa kuna mambo ya kipumbavu, na upumbavu ni tafsiri ya neno safaha Kiarabu, usafihi kwa lugha nyingine. Na usafihi ni kufanya tendo kinyume na hikma. Hikma ulikuwa ufanye hivi, wewe usifanye hivi, utaambiwa umefanya mambo ya kisafihi. Na aya ndo imeeleza kwamba lau kulitokea zita ingelikuwa ni jambo la nini? La kisafihi. Kwa sababu nena antusibu qauman bijahala. Nenda kwa tafsiri watakwambia aljahala hapa si maana ya jahli ya uwinga. Aljahala hapa ni maana ya nini? Ya safaha. Mungekuwa mumewadhuru watu kipumbavu. Tunataka kulifasiri Kiswahili. Taban, pengine ulimi wangu haukufafanua wazi, haliwezekani, ni mustahili kutegemeza upumbavu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo takaliwe wazi, watu wasilipeleke kwenye mafuhumu hiyo. Zina, Nabii Yusuf ilikuwa karibu aingie kwenye zina, ambao ni tendo ovu zaidi kushinda la upumbavu, na alitaka kuingia. Angalia ile aya nena, laqad hamma bihi laqad hammat bihi wa hamma biha laula arraa. Lau Nabii Yusuf angebaki kama mwanadamu, hakuna mwanadamu yoyote awe ni mtume ama ni nani, ataona mwanamke mzuri kwa mapambo yake na mwili wake amejiatia mbele yake, asitaharak shahawati zake. Yuko unless yule awe ni katika wale mshuko wa magharibi tena.
Mwanamume yoyote atakaye kuona mwanamke mzuri kwa mapambo yake na kila kitu chake, atataharak shahawati zake ama hazitotaharak? Zitataharak. Kutaharak shahwa haijawa ni maasia. Maasia, kutamani haijawa ni maasia. Kwani wangapi sisi utamani? Wewe utamani yani? Tatamani. Kutekeleza matamanio yale kwa ndiye isokuwa ndio nini? Maasia. Mtume Mwenyezi Mungu atuambia hamu ilichemka kwa Nabii Yusuf kama vile hamu ilichemka kwa nani? Kwa nani? Lakini laula, angalia hiyo, laula arraa Zulaikha hakuwa na burhani ya Mola wake ya kumziwia akachukua step ya kufanya. Yusuf alikuwa na burhani ya Mola wake iliyomwambia maadha Allah, mimi siwezi kufanya kitendo hiko. Nafikiri umenielewa vizuri sana. Kwa hivyo lingetokea lau hakukupata kesi na Bwana Mtume hakufanya mambo ya kipumbavu, yangetokea yangekuwa ni ya, sijui umenielewa vizuri sana. Lau alikwenda na jeshi akawapiga wale, kukatokea zifo, yangekuwa ni mambo ya kipumbavu, lakini Mwenyezi Mungu hakuyangojea yatokee kwa sababu ni mtumi wake. Akateremsha Jibrili pale pale akamwambia simama. Kwa hivyo hayakufanyika mambo ya kipumbavu. Hili ni swala nimependa kuliweka wazi katika masala haya. Kuna mmoja ameniuliza swala kuhusu kutii wazazi, asema nina mzazi thaqili, hunifukuza haswa, unaambia furaha yangu nitaka sikuone usie, yani dhiki wewe ukia kwangu. Sasa anaambia mimi nikiwata kwenda kwa mzazi kama huyu nitakuwa imezingatiwa ni qatu rahim, nimekata uzao. Ndugu yangu, kabla ya kukujibu, mimi huwa nina hadhari sana mambo haya. Kama baba wewe, nitakuuliza swala hili hili mimi kama baba au kama mama, unapokuwa na mtoto wako yuwalia na yuwakupiga makonde, hataki umkurubie, utamtupa? Utamwata? Utamwata ukitoka nje ukaona kijana hataki nimtukue, hataki nimbebe, kijana hulia. Watu wakikuuliza mbona umemwata mwana, hulia, sema kimsonga hataki nimtukue. Itakubalika kuwa ni hoja hii? Haikubaliki, kwa sababu ni mwana hukumwata. Kumbuka pia wewe ulimkataa babako na ulimkataa mamako ulipokuwa mtoto, walikuwa hawakuati. Watatafuta ndia ya kukuridhisha mpaka wakubakishe katika mazingira ya amani. Kwa hivyo usitafute fatwa ya kukimbia majukumu ya wazazi. Tafuta ndia aina yoyote ya kuhakikisha. Mimi nina kisa nimetolewa cha bwana tena amesilimu, ni mzungu, na mpaka nini babake mpaka mohufa hakoradhi naye kwa nini amesilimu, na kila akienda kwake mtukana. Mwisho ule baba akawa mtu mzima, ana dawa lazima apewe kila siku, ye mwenyewe memori yake imekwisha nini, hubidi ule ende amwangate amweke amlishe dawa. Basi ule alikimtawanyia tembo, le tembo analo ule kijana akikurubia, si amuyua huyu hapendi tembo, si ni tembo najisi, kila akimkurubia alikimtawanyia. Ule alikiketi akavumilia, akamwagiwa tembo, akampa dawa, akala, akatoka, akaenda akaoga, akabadilisha nguo. Kwa hivyo mimi huwa niko na hadhari sana na fatwa hizi. Kwambia maadamu amekufukuza yeye basi achana naye. Kwa sababu leo kuna hatari ya wazazi kutupwa majumbani. Juzi kuna klipu mmeiona yatembea hiyo. Mombasa leo kuna majumba ya wazee sasa tayari yameanza. Mombasa yameanza. Na vijana wa Kiislamu wamechukua wazazi wao kwa kuwatupa kwenye majumba kule. Kwa hoja wako busy, kwa hoja wajua bwana baba thakili bwana ukiketi na yeye. Sasa wewe wataka mtu mzima alopiswa aweje? Ni kama mtu ayekwambia mimi mwanangu hulia, sasa wataka anyamae awe bubui? Ni kijana gani mtoto asolia? Ni kijana gani mtoto asokeshesha wazazi wake usiku? Kwa hivyo tafadhalini tuweni na hadhari na mambo kama haya, na hususan masala ya wazazi tusiteze nayo. Swala la mwisho, kuna huyu ameniuliza, ulituambia kukiadhiniwa siku ya Juma Haifai tena kufanya bei. Je, ni adhani ipi ya kwanza ama ya pili? Adhani ya pili. Adhani ya kwanza si adhani ya swala, ni adhani imewekwa tu na watu kushtua kwamba wakati uko tayari. Adhani ya kuingia wakati ni ile adhani ya pili ambayo ikimalizika khatibu hupanda mimbar. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Sheikh.